Hakikisheni mnapoteza ushahidi.
Wow, safi, kazi nzuri.
Mwanangu, tumeua mwanangu.
Sasa wewe unachokiomba ni kitu gani?
Tunafanyaje sasa?
Fanyaje maana yake nini?
Hii tushaua mwanangu.
Inachofanya hapa tufanye kile ambacho bosi alisema. Tuchukue mzigo, tuondoke zetu.
Sasa ngoja niangalie.
Uko fresh sio?
Upo mwanangu mzigo.
Kila kitu kiko sawa.
Upo fresh kabisa.
Poa basi. Kama vipi? Tuchukue mwili, twende tukauzike ili tuweze kupata ushahidi.
Kaka, we kaka.
Ongea na kusikiza.
Kaka samahani, kuna jambo nataka kukwambia. Da, kwani kaka saizi anisikilizi? Ila sawa, nitajua tu nini kinachomsumbua.
Ndio mmeshakamaliza kazi? Haina shida hata kama mmemuua. Sawa. Hakikisheni mnazika, mnapoteza ushahidi. Sawa basi tukutane maskani hapo. Haya poa.
Mwanangu we. Huyu mtu atafika kweli, asije akawa ametuchomesha mwanangu.
Wewe tulia, eneo ni hili hili. Nimeongea naye kwenye simu anasema kwamba atatukuta hapa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo tulia, yani acha hofu, acha mashaka. Huyu jamaa atafika hapa.
Vipi, kazi imeenda vizuri? Kazi imeenda
Kila kitu kwa fresh. Na mzigo ni huu hapa huo. Kila kitu fresh.
Hakuna mtu aliyewaona.
Hamna mtu aliyetuona.
Hakuna mtu aliona.
Pesa yenu imebaki shilingi ngapi?
350,000.
3.5.
Ndio 350,000.
Bila shaka.
Sasa hii pesa nitawalipa kwa njia ya muamala. Sababu huwezi jua hapa mazingira yako vipi, unaweza kukuta kuna kishado na yuko hapa anatupiga piga picha nini. Mwisho wa siku ije kuunguza mafaili hapa. Nitakutumia nitumie kwenye namba nani?
Atuma kwenye namba yangu ile ile mwisho 02.
Haina shida.
Fanya hivyo.
Basi bye.
Oya Kuyuga vipi?
Freshi kama kawa.
Kama kawa, mbona unaonekana kinyonge nini umekaa hapo na mawazo?
Ndugu yangu, ni muda mrefu sasa kwenye hiki kijiji
Ndio.
kuna matukio ya ajabu mengi sana.
Matukio? Matukio gani hayo?
Matukio ni mengi sana ambayo ya vifo. Utanielewa tu. Kuna mdada mmoja hivi kwa jina simfahamu ni nani, lakini hilo tukio limemkuta
Tukio gani? Tukio gani?
la kifo.
Kauawa?
Nisikilize,
Nakusikiliza.
muda si mrefu doka litapita hapa.
Acha zako wewe. Doka jifanya nini huku?
Oh, shauri yako.
Mapolini huku. Kwenye barabara za vumbi. Waache kupitisha huku kwenye lami walilete huku.
Chelewa chelewa, ngoja likukute kitu.
Wewe binti, samahani. Mdogo wangu, una shida gani?
Hapana dada, mimi sina shida yoyote, niko sawa.
Nakuona kabisa uko sawa, alafu unatembea barabarani kama hivi. Huoni ni hatari? Kimuonekano unaonekana kabisa wewe hauko sawa. Na tena bora hata ungenieleza nini kinachokusumbua ili niweze kukusaidia hata kimawazo, mdogo wangu.
Niko sawa dada yangu.
Kweli?
Ndio dada.
Basi naomba unavyotembea uwe makini, lakini nakuona kabisa kuna kitu unanificha mdogo wangu. Pia mimi naweza nikakusaidia kimawazo au unaniogopa kwa sababu ndo kwanza umeniona?
Hapana dada, sina hofu.
Wewe Adelina.
Abe kaka.
Hem, njoo kwanza. Alafu wewe mbona kama siku hizi sikuelewi?
Hapana kaka, niko sawa.
Uko sawa yani wakati mimi nakuona kabisa yani hauko sawa, sikuelewi. Yani kama vile humu ndani kuna vitu tunafichana.
Hapana kaka, mimi niko tu sawa.
Au umeshaanza kujiingiza kwenye mahusiano, stress na mapenzi na kusumbua?
Hapana kaka, mimi sijajiingiza kwenye mahusiano, niko tu sawa.
Nisikilize mdogo wangu.
Ndio.
Unajua mimi hapa napambana usiku na mchana kila siku ili mradi nikutafutie shule nzuri uende ukasome uweze kutimiza ndoto zako.
Ndio.
Sasa kama umeshajiingiza kwenye mahusiano na ndio yanayokupa stress, nini kija kugundua wewe na wewe jamaa yako ambaye anakuchanganya, utanijua mimi ni nani. Unanielewa?
Ndio kaka, nakuelewa.
Na nataka kweli uwe sawa. Yaani kama unasema upo sawa, nataka kweli nikuone upo sawa. Unanielewa?
Ndio kaka.
Ah, nenda kaendelea na mambo yako.
Odi. Odi odi.
Vipi bosi?
Poa, vipi? Karibuni ndani kwanza. Mbona mmekuja mpaka huko nyumbani?
Tumekuja kufuata hela yetu bosi. Sababu ulituambia unatumia kwenye simu. Tumekaa mpaka muda huu afu hela bado hajaingia. Kwa hiyo tukaona tu tuje hapa nyumbani kuweza kuifuata.
Sawa, lakini si mngenisubiri au hata mngenisikia hata kwenye message basi mngenitumia hata message. Mnazingua. Sema nini? Ingieni ukumbini hapo mnisubiri niwape hela yenu.
Poa basi.
Mbona kama sijawaelewa watu, walikuwa naongea nini na kaka?
07 89 63 902 mwisho. Airtel hiyo.
Ni Airtel imesema.
Ya Airtel.
Rudia namba.
07 89 63 902 mwisho.
3.5.
Ya 350,000.
Sema siku nyingine basi sio mnazingua kama hivi, msije mahali kama kwa biashara kama hizo tufanyie mazingira kama haya, au sio?
Basi poa, ina shida bosi.
Bosi na wewe si ulichelewa, ndio maana ulichelewa kututumia.
Hata kama unatakiwa unitumie message au nipigie simu nijue nafanyaje, sio uje nyumbani.
Poa bosi.
Nyumbani jau.
Poa bosi.
Poa, poa basi.